Mwanzoni kabisa mwa hii movie tunamuona huyu dada Clara. Clara ni kipofu ambaye ana mtoto mmoja na anaishi katika nyumba yeye na mtoto wake Brian. Ndani ya nyumba hii huyu dada anajua kila kona na anaweza kumanage vizuri. Anajua nini kiko wapi, wapi tupite na namna gani anaweza kucontrol. Nje ya nyumba hii maisha huwa matofauti kabisa, lakini mara zote anazotoka nje huwa anamtegemea mbwa wake anaitwa Steve. Huyu ndo anaweza kumwongoza katika maisha yake yote ya nje. Clara alitaka kumlinda sana binti yake, lakini katika mazingira haya hali inakuwa ni ngumu sana. Siku moja bwana Brian alimwambie, nataka kujifunza kuogelea, lakini siendi kokote kukutana na ndugu zangu. Jambo hili lilimuumiza sana Clara kwa sababu aliamini binti yake anakuwa na ana haki ya kujua vingi kutoka nje, lakini alikuwa ana hofu mno ya kumpoteza binti yake. Lakini huyu dada ana bwana wake ambaye ni Buck. Buck anampenda na anamchukulia huyu mtoto kama binti yake. Sasa siku moja ya Christmas alikuja kuwatembelea na zawadi nyingi, lakini kabla hajaingia ndani, siku hii aliyokuja alimuona mwanaume mmoja akajaribu kumsalimia, hakujibu. So siku hii aliletea magifti, mazawadi, lakini mwisho alimvisha pete ya uchumba. Jambo hili lilistahiki kuwa furaha sana kwa mwanamke yeyote, lakini huyu mwanamke hakuwa na furaha na zaidi alikuwa na huzuni. Swali linakuja kwetu, ni kwa nini Clara amejawa na huzuni? Clara anayakumbuka maisha yake ya nyuma. Kuna jambo kubwa mno lilimkuta ambalo liliharibu hisia zake, moyo na kutokuamini. Hivyo aliweka ukuta mkubwa sana na hakutamani mtu yeyote aingie katika maisha yake. Aliweka mpaka wa kutokumwamini yoyote. Anajua kwamba huyu mshikaji ni mtu mzuri na anampenda binti yake na anataka kuwalinda, lakini hofu na kukosa imani ilimfanya kukataa. Lakini alionyesha wazi kwenye maneno yake hayuko tayari, anajisikia salama zaidi akiwa ndani ya nyumba hii. Na huyu mchizi akamwambia, hakuna shida, tunaweza sisitoke. Kwa Clara ndani ya kuta za nyumba hizi ilikuwa ni salama zaidi kuliko nje. Hivyo hata Beka Buck alivyomwambia kwamba yeye ndo angehamia hapa, bado Clara hakuonyesha kuamini. Bado alikuwa na hofu. Hofu yake haikuwa ni maneno, lakini kuna kitu kinamuumiza. Ni kitu gani? Tutakijua mbele ya safari. Kwa hiyo Beck alijua kwamba mwanamke huyu ana maumivu mengi sana, na alihisi kabisa upendo wa dada huyu, lakini alijua kuna jambo linamsumbua, hivyo hakutaka kumlazimisha sana, akijua ipo siku ataelewa. Siku moja alijua wazi kadri ya vile anavyoishi kwa wasiwasi, hofu, maisha ya binti yake yanaweza kuwa matatani, kwa sababu alikuwa anakuwa na kama watoto wengine anastahiki kwenda kucheza. Lakini Joyce ni mtoto wa jirani, anakuja mara kadhaa kutaka kwenda kucheza naye. Kwa hiyo ya mara hii anaruhusu waende wakacheza, lakini maamuzi ya namna hii ni uamuzi mzito kweli kweli, na anamwambia arudi kabla ya muda wa dina, kwa sababu amezoea kumweka. Sasa usiku ule akaandaa dina, akasafisha jiko, akaenda zake kuoga. Lakini wakati anarudi, binti yake alirudi kimya kimya bila kusema chochote kile, kwa hiyo hata hakujua. Wakati yuko anacheza cheza na mama yake anaoga, anahisi kuna gari linakuja na limesimama nje. Wakati anasikilizia, anahisi kuna milio isiyokuwa rasmi, lakini bila ya kuelewa, lakini akili yake inachanganyikiwa. Anavotoka anatulia, anajaribu kupiga simu, labda Brian itakuwa kitu chumbani kwake. Anaanza kupata wasiwasi, mbona hamuoni binti yake? Anaenda paka kwa majirani zake, na jirani zake wanamwambia mbona huyu ameondoka takriban lisaa moja lililopita. Inazidi kumchanganya, anajua kwamba huyu anatakiwa kuwa ndani ya nyumba. Anaingia akitafuta kila kona ya nyumba hii, hofu inaanza kumjaa, hivi mwanangu yuko wapi siku ya Christmas? Oh my God! Haraka sana anatoa taarifa kwa polisi. Polisi wanakuja, yule bwana yake anakuja na majirani wote wanakuja wakitizama huku na kule.
Siku ya Krismasi hii ambayo ilitakiwa kuwa ya furaha, lakini ikawa ni siku ya huzuni. Lisela akaanza kumhoji, akamwambia kama baba yake anajua. Clara mara nyingi anapotajiwa baba anaonyesha maumivu na kusema wazi Clara hana baba. Kwa hiyo huyu dada anajaribu kumpoza na kumwambia awe strong na watafanya kila kitu ili kumpata mtoto wao. Anaondoka. Kila mmoja katika polisi wale baada hii wanaanza anauliza upelelezi ule wa kipolisi unachukua nafasi ya kusachi. Mara nyingi huwa anamtumia Steve kwa sababu ametrainiwa kumfollow huyu mtoto, lakini huyu dada anakwenda na harufu ile huyu mbwa mpaka anafika maeneo ya mbali kidogo karibu na bwawa, anashindwa kuelewa ni wapi, na hii inazidi kumtia hofu Clara. Lakini katikati wanabidi wakaongea na yule, anasema wakati Brian anarudi nyumbani alimuona mtu mzima mwenye nywele ndefu na nyeusi, na alijua ni babu yake, hivyo hakuizingatia zaidi. Lakini Clara wazazi wake wote wamekwisha kufa, kwa hiyo hana babu. Sasa hapa inazidi kuwachanganya, huyu ni nani? Kwa nini alikuwa na huyu binti? Akaanza kumkumbuka yule kijana ambaye alipishana naye akashindwa kuitikia, yule mzee. Hofu, kila mtu akaanza kumtilia mashaka. Clara akaamini Clara Fona anawezekana yeye huyu, ikabidi amweleze, lakini polisi akasema hatuwezi kumhukumu mtu ambaye hatuna ushahidi, lazima kuwa kuna ushahidi mpaka kumshutumu mtu. Mambo haya yanazidi kumkoroga huyu dada, na anaona ni kama polisi wanapoteza muda kwa mwanawe kutokuonekana, na anaamini kila dakika ni hatari zaidi kwa binti yake. Anachanganyikiwa. Siku moja akatoka na mbwa wake kwa ajili ya kwenda kwa yule kijana ambaye akagonga sana, akiamini kwamba mtoto wake atakuwa yuko ndani, lakini huyu babu alikataa kufungua na akafunga milango yake bila hata ya ushahidi. Polisi hawawezi kusachi nyumba yake, hizi ni kanuni za nchi. Lakini polisi walikuwa wakimuomba sana jaribu kurudi chini, hawawezi kumlaumu mtu yeyote bila kuwa. Usiku huu akiwa amelala na mpenzi wake, lakini anamuona binti yake katika njozi, anatoka nje akiita huku na kule, mpaka kuna kucha, hakuna dalili yoyote ya kupatikana. Mwanadada huyu anapoteza hofu na matumaini kabisa, lakini kila siku wakaanza kumuuliza, mwisho mpaka Beck wakaanza kumsustain na yeye na wakataka kujua kwamba mshikaji huyu aliingia saa ngapi ndani ya nyumba hii, alitoka muda upi, na alielekea wapi, na alikuwa yuko wapi kabla ya kuja, na alikuwa wapi wakati mtoto anapotea. Kwa hiyo kila mtu anaanza kuingizwa kwenye mashaka. Bwana, hili tambara ni moja ya Trump. Lakini ghafla inatambulika kwamba na mbwa wake haonekani yuko wapi. Siku moja walikutana na hichi kipande bila kuambia polisi, alimwambia Clara na wote wakaenda kwenye hii store na wakamkuta Ebo, ambaye pia huyu Ebo alikuwepo kwenye kati ya watu ambao Clara na washtumu. Akamuuliza kuhusiana na kitambulisho kile, lakini sema tayari amekwisha kueleza polisi kila kitu na hajui chochote. Lakini kuna jambo baya zaidi linajitokeza, ni huyu Ebo kusema hajui chochote kuhusu mwanawe wala mbwa wake, wakati Clara kujua kupotea kwa mbwa ndio kwanza ametambua. Anajiuliza huyu amejuaje? Akamwambia Beck kwa kila alichokizungumza kuna mashaka, lakini Beck naye anapoteza matumaini, anaamini kwamba Clara amechanganyikiwa, anaanza kumtuhumu kila kitu, mpaka anamuuliza bwanake, wewe ulikuwa wapi siku hii wakati tukio linatokea? Kwa hiyo polisi akatokea, wote wakawa kimya, wakapiga stori, huyo akaondoka, lakini huyu jamaa akawa anamfuata kwa gari kuhakikisha kwamba anafika nyumbani salama. Alivyofika Beck akawa anaweka missing poster kwa ajili ya kutafuta msaada wa mtoto huyu wa mpenzi wake. Lakini wakati anafanya hivyo akamwona Ebo, akajaribu kumtafuta, kumfuata, lakini hakuona chochote. Lakini wakati anarudi akaona gari ya polisi inamfuatilia. Katikati hatukuonyeshwa nini, lakini baadaye tunamuona Clara ameenda kwa Ebo tena, lakini anahisi kitu, anahisi kuna michezo vya watoto na jamaa wako pale. Anaenda mpaka karibu na makaburi, anasikia maji, anafuata yale maji mpaka anatokea upande wa pili.
Lakini polisi wanapata taarifa, wanaenda kwa kumtoa, anamwambia huyo, bado nina wasiwasi na Ebo kwa sababu alimtaja mbwa wangu hata bila mimi kuwaeleza kwamba amepotea. Lakini pia akasema Ebo anaishi karibu kabisa na shule yake. Hooper akiwa amempakia huyu akimrejesha nyumbani, huyu anasikia ile milio ya pumzi inamkumbusha kitu wakati anabakwa. Hili ndio tukio ambalo lilimkosesha raha, na hapa ndipo binti yake alipopatikana kwa zoezi la kubakwa. Akatoka ndani ya hii gari, ikiwa Cooper ndiye aliyembaka au siye, lakini filamu hii mbele tutajua ni nani. Anarudi nyumbani peke yake. Anachokifanya, anachukua brush la binti yake na kuchukua nywele na kwenda mpaka kwa yule polisi. Alipofika anamwambia, oyo, nadhani nimemjua ni nani aliyenibaka. Hii story au kesi hii ilikuwa chini ya huyu detective, lakini detective aliisaka na kujaribu kupekua bila kumjua ni nani alitenda. Hivyo kesi hii ilifungwa unsolved case. Anamwambia nadhani ni Cooper. Anamwambia shika nywele hizi, katizame DNA ya Cooper na huyu, ikiwa ndiye basi Cooper ndiye aliyenibaka, kwa sababu ujauzito niliupata pale nilivyobakwa na nikasielewi nini kilitendelea kutoka hapo. Anasema sawa, nitazichukua nywele hizi na nitakwenda kuzibadilisha. Huyu anaahidi kumsikia. Baada hii Clara anaondoka, anarudi nyumbani, lakini kwa machungu, maumivu, anajiweka kwenye kuta na anapitiwa na usingizi. Lakini asubuhi inapofika, majirani na polisi wamejiandaa kwa ajili ya kuanza msako tena. Cooper, huyu polisi anaenda kwao Cooper, anagonga, anamwona polisi, anafungua, anajua huyu ndio mama yake. Kwa hiyo anamwambia hayupo. Huyu anauliza atarudi muda gani? Anasema hatujui atarudi muda gani. Basi huyu dada alivyosikia makelele, alikuwa kalala asubuhi, anaamka. Alijua Beck, lakini alikuwa ni mjomba wake Beck. Anamuuliza Beck hajaonekana nyumbani takriban siku kadhaa hivi. Clara anaanza kupata wasiwasi kwa sababu Beck na hajamuona kwa siku. Anasema je, Beck atakuwa na mahusiano na kupotea kwa mwanangu au na yeye amepatwa na matatizo? Hofu inazidi. Huyu anasema Beck hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini kuna jambo moja la ajabu. Siku ile ya Christmas alivyorudi, kulikopo kuna gari ya polisi imepaki nje ya nyumba yake. Ni kama ilikuwa inamfuatilia Beck kutaka kujua nini kinafuata. Lakini baadaye ilipotea gari hiyo na yeye amepotea. Wasiwasi unazidi kujaa. Baadaye Walker akiwa yupo anachukua glasi ile aliyonywa maji Cooper kwa ajili ya kwenda kufanyia vipimo. Watu wanaendelea kuchanga, lakini dada amechoka kusubiri majibu. Anaenda mpaka tena dukani kwa yule mshikaji na kumwambia kama kuna kitu unanificha, hili jambo linaweza kuwa gumu sana. Huyu mshikaji anabidi amwambie, mimi bwana sielewi chochote, ila kuna mtu aliniambia tu ni mchukue mbwa wako mpaka karibu na ule mto pale. Hamjui mtu huyo ni nani. Kwa hiyo huyu anajua bila shaka mwanaye atakuwa karibu na ule mto. Bila kupoteza muda anaenda. Lakini huyu babu ambaye ndio kama mshukiwa anamuona huyu akielekea kule kwenye maji. Umenielewa? Sasa polisi sasa nao wanaanza kusachi. Wakati yuko hapa anasikia sauti fulani ya gari kama ile aliyoisikia wakati anaoga. Anapata jibu kwamba mwanawe yuko maeneo haya. Anavuka mto kuelekea mpaka kwenye nyumba, na anapofika anasikia sauti fulani, lakini ndani hapo hapo anasikia kuna sauti ya mtu mwingine. Anajua kwamba Brian binti yake hayuko peke yake, hivyo alisubiri mpaka yule mwingine atoke, kisha anaingia ndani ya nyumba hii. Lakini kila alipoingia, gari ilivyoondoka tena, akasikia hii ndio sauti niliyoisikia siku niliyokuwa kwenye. Alipofika ndani alikutana na binti yake, wakakumbatiana kwa uchungu, hisia za kutokumwona binti yake muda mrefu. Akataka kuondoka naye, lakini Brian akamwambia hatuwezi kuondoka, hatuwezi kumwacha. Kwa hiyo anarudi tena kule kule, wanaenda mpaka kwenye ghara moja, anamkuta Beka akiwa amepigwa na amefungwa. Anatambua kwamba kuna mtu mmoja alitaka kujenga wasiwasi. Beck hana la kusie aliyehusika na mambo hayo. Wakati anajaribu kutaka kumwokoa na yeye anatambua hawezi kumwokoa huyu na mwanawe, anamwambia mtoto wake, jikaze, rudi kwenye nyumba ile, halafu kwa sababu yule mtekaji asijue kama wewe tumekuona, nitarudi kwa ajili ya wewe baada ya kumwokoa huyo.
Kwa huyu kweli anarudi kwenye nyumba ile ile. Udada anajaribu, anamfunika kwa koti lake na kumfunika na maji. Huyu bwana alikuwa akashapata majibu ya DNA na ilionekana Cooper kweli ni mhusika. Kwa alikuwa anakuja. Lakini huku mama yake Cooper amefika kwenye hii nyumba, anaona footstep, anatambua kwamba ni Clara. Anatokea, anamwekea bunduki, anamwambia wewe, kwa nini? Kwa nini huachi kumtafuta mwanao? Kwa hiyo dada anaongea maneno ambayo anampa picha kwamba kweli yule Walker ambaye ni mwanawe ndiyo mhusika wa tendo lile. Kwa hiyo yeye alimchukua huyu binti kama mjukuu wake, na ilikuwa inawauma kuona yuko karibu na Beka, na Beka hakuwa anastahiki kuwa baba kwa sababu baba mzazi yupo. Lakini atajuaje wakati alibakwa? Kwa hiyo hapa ndo tunaonyeshwa nini kilitokea kwa Buck. Huyu mama anaamini kwamba Buck hana haki ya kuwa. So huyu wakati anarudi anaingia ndani, Cooper anaita kwa baba yake, Brian anapata nafasi ya kutoka na Cooper anamkimbiza, anafika mpaka pale alipo mama yake, anamzuia, huwa anamkamata na anamwambia bwana, control yourself. Anamwambia wewe mpeleke mtoto ndani kwa sababu imesikia gari ya polisi inakuja. Wakati huo anamwambia bwana, Cooper hayupo, katoka na hajui pia atarudi muda gani. Huyu polisi anachukua namba huyo, hebu track na location ya Cooper iko wapi? Risk anamendelea kumtafuta Clara, amejibinya kwenye nani fulani. Huyu kipofu ni wa maajabu, maana haoni, lakini matukio anayoyafanya anaipiga ile silaha, ile silaha inafyatua risasi. Kwa hiyo polisi wanasikia, wanakimbilia huku wote. Anafika ndani ya nyumba, lakini huku anajaribu kutaka kumdhibiti, lakini na yeye anajaribu kupambana na kumchocha kwenye jicho ili apate nafasi. Lakini polisi alivyoingia kwenye hii nyumba anatambua wazi kabisa ya kwamba da, huku tunamuonyesha ndugu yetu akiwa anaenda mbio na ule mtoto. Yule mzee alikuwa anatuhumiwa, anamuonyeshea bunduki, anamwambia oyo, tulia kama ulivyo. Wao polisi walivyokuja huku wanamkuta Beka amefunikwa na majani, na pembeni anamuona umama anaomba msaada, lakini anamuona Beka anarudi amewekewa bunduki na Ora yuko Clara yuko nyuma na mtoto wake. Hii ilionyesha wazi kwamba yule mzee kumbe alikuwa ni mtu salama zaidi. Kwa wanakuja mpaka kwa huyu askari na wao watoto, na wakiwa huyu naye Beka ameokolewa hapa na askari. Kwa hiyo baada ya masiku machache, siku za furaha zinaendelea. Beka, Brian na Clara wanaishi maisha yao ya furaha akiwa na amani kabisa baada ya kutambua ni nani haswa aliyemfanyia kitendo kile cha kinyama. Bwana, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Leo nimesema nakuletea fupi lakini yenye histori kubwa.